Ya, mimi kwa majina naitwa Renatus Mkude, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Makao Makuu. Niko na wenzangu hapa mawakili wa serikali ambao tulikuwa nao kwenye shauri hili. Kama ambavyo ilielezwa mwanzoni kwenye shauri hili la makosa ya kubaka na ambalo lilikuwa linasikilizwa kwenye kificho, yani ni kamera. Makosa mawili, kosa la kwanza lilikuwa la kubaka kwa kundi na kosa la pili lilikuwa ni kulawiti. Na kama ambavyo tulieleza mwanzoni siku ya kwanza tulifika mashauri hapa mahakamani, ili shauri kufika mahakamani, tulieleza kwamba ni msimamo wa kisheria kwamba makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho, yani wanaita in camera. Na kwa nchi ya kwetu hapa sio jambo geni, hata nchi zingine mbalimbali makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho kwa ajili ya kuweza kulinda ule utu wa wale wanaohusika katika ile mashauri husika. Kwa ni nchi nyingi yanafanya mambo ya namna hii, na haswa zile nchi ambazo tumerithi mifumo yake ya kisheria. Kwa nilivyo, kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzoni kwamba shauri lilikuwa linasikilizwa na limesikilizwa, leo limefikia hatima. Tuliomba kwamba watu wawe watulivu na tunashukuru kwamba watu wamekuwa watulivu katika siku zote. Jumla ya mashahidi 18 upande wa mashtaka walitoa ushahidi na vielezo 12 ambavyo vilitolewa hapa mahakamani. Na upande wa utetezi kama ambavyo eleza, washtakiwa walijitetea wenyewe kwa maana mashahidi wanne. Na maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka, kwa hiyo wametiwa hatiani, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja. Inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo limejiri, na mahakama kama ilivyoeleza upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa. Kwa hiyo kama tulivyoeleza ile siku ya kwanza kwamba watu wawe watulivu, shauri limefika mwisho, maamuzi ni hayo na kila jambo limeenda kadiri ya utaratibu wa sheria. Kwa hiyo hakika haki imetendeka kama ambavyo ilivyo mtaratibu katika nchi yetu. Yanapotokea mambo kama haya, basi watu wanatakiwa watulivu, mahakama ifanye kazi yake. Kwa kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa na haki imetendeka. Na katika hao mashahidi 18 nilosema ni pamoja na muhanga pia, naye alipata nafasi ya kuweza kutoa ushahidi na kila kitu kimeenda. Kwa hiyo haki imetendeka.
Na alikuwa hakimu yule Zabibu.
Ya, Hakimu Yule Zabibu ndo alikuwa tumeanza naye tangu mwanzo na ndio tumeenda naye mpaka ambapo ametufikisha hapa ambapo tumefika. Yeah.
Sure.
Kwa majina naitwa Godfrey Sabato John Wasonga. Mimi ni mmoja wa jopo ya mawakili ambao walikuwa wanamtetea Clinton Nyundo pamoja na wenzake. Na leo ilikuwa ni siku ya hukumu kama ambavyo vyombo vyote vya habari mlikuwa mmejulishwa. Si sawa? Sasa kilichojiri leo ni kwamba washtakiwa wote kwa ujumla wao wamepatikana na hatia ya makosa yote mawili. Kosa la kwanza kama mnakumbuka ilikuwa ni kubaka kwa kundi, lakini kosa la pili ilikuwa ni kulawiti. Sasa Mheshimiwa Hakimu amesoma hukumu yake na nafikiri kwa sababu itakuwa kwenye written form tutawapatia. Lakini kwa leo kwa sababu nahitaji taarifa, basi ni vizuri tukawaeleza kile ambacho kilikuwa kinajiri muda wote, na hapa sasa muweze kupata kile ambacho tunaona kipo sawa. Kuna vitu vitatu vimejitokeza. La kwanza ni swala la hati ya mashtaka yenyewe kama ina uhalali au haina. Lakini ya pili ni swala la ushahidi ambao umejikita katika mambo mawili, kwenye utambuzi wa video alafu kwenye utambuzi wa mtu binafsi, ili hali ikaleta hukumu. Hapo mmeshaelewa. Sasa kuhusu hati ya mashtaka tumeilalamikia sana toka mwanzo. Ina mambo matatu. Hati ya mashtaka pamoja na kwamba hakimu anasema iko sawa, lakini sisi bado tunaona haiko sawa. Eneo ambalo ni eneo la tukio, mpaka tunamaliza ushahidi walisema ni Mpamaa dash Miyuji. Tumeangalia katika ile GN, yani maana yake ni tangazo la serikali ambalo linaanzisha mamlaka ya serikali za mtaa. Ndani ya Dodoma mjini hakuna eneo inaitwa Mpamaa Miyuji, isipokuwa mitaa inatofautiana. Huo mtaa Mpamaa Miyuji hakuna. Lakini kingine tulicholalamikia Ili tukio mkienda kusoma kwenye hati ya mashtaka wameandika tarehe 25, kwa Kiingereza 25th and 26 May 2024 ndio siku ya tukio. Sasa sisi tulimuuliza hii 25th ambayo watu wameshtakiwa haina mwezi wala haina mwaka wala haina ushahidi wote, na hiyo tarehe 26 mwezi wa 5 Mei 2024 pia ilikuwa haina ushahidi, kwa sababu wasema tukio lilitokea usiku. Kwa hiyo hayo yatajiri, nitaisoma kwenye hukumu, lakini itakuja wakati ambapo tutaenda kwenye rufaa. Kwa hiyo siku ya tukio pia ndio ina shida, hatukutajiwa siku ya tukio kama ni Jumapili, Jumatatu, wala muda haikuwepo kwenye hati ya mashtaka. Sasa ukiacha hayo, kile kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza huwa inawekwa kwenye mabano, kifungu kidogo cha pili huwa pia inatakiwa iwekwe kwenye mabano. Sasa kile